Ni Agosti 25, 2022. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Mimi ni Ana Hangu nitakayekuletea habari za kitaifa na kimataifa. Kunako anga la michezo tutakuwa naye Aison Erasto. Karibu. Taasisi ya utafiti ya Twaweza imezindua ripoti ya sauti za wananchi kuhusu masuala ya uchumi, uelekeo wa nchi na tozo, inayoonyesha wananchi wengi kuwa na uelewa mdogo kuhusu umuhimu wa tozo mbalimbali. Cleopatra Ngesi na taarifa zaidi.
Akitangaza ripoti ya utafiti huo, mkurugenzi wa Twaweza Aidan Eyakuze amesema kuwa bado wananchi wanasumbuliwa na changamoto za kupanda bei za bidhaa mbalimbali na kukosa kipato cha uhakika, na kutaja kuwa juhudi za serikali katika kutoa ruzuku kwenye mafuta ni mojawapo ya njia ya kupunguza tozo.
Ni gharama za bei kuongezeka, yani bei kupanda, inflation, lakini hili ni tatizo la dunia nzima. Na pia kipato, kupata kipato cha uhakika nadhani kwao ni tatizo. Mambo inayofuata ni kuboresha huduma za jamii, maji, miundombinu, hasa huduma za afya. Pia wanapendekeza kwamba serikali za mitaa zifanyie kazi hizo huduma za jamii, wakati serikali kuu ishughulikie masuala ya uchumi mkuu, kwa maana ya kupunguza ongezeko la bei. Nadhani hapo serikali imejitahidi. Kwa mfano kuna hii ruzuku ya petroli ambayo ni mojawapo ya juhudi za serikali kupunguza makali ya bei.
Aidha, Eyakuze amesema kuwa nusu ya wananchi ndio wenye uelewa kuhusu tozo za serikali, huku bado serikali ina fursa ya kutoa elimu zaidi kwa jamii juu ya umuhimu wa tozo, ingawa amesema zina faida.
Waulize kuhusu uelewa, ufahamu na matumizi yao ya miamala ya simu na tozo. Je, wanauelewa kuhusu matumizi ya tozo zinazokusanywa? Tukabaini kwamba mwaka jana tulipowauliza, wengi walikuwa na uelewa hiyo tozo kwa sababu nadhani ilikuwa bado mpya. Tulipowahoji, je, mnajua kwamba imepunguzwa mara mbili au matumizi ya punguzo la tozo, ni nusu tu ambao walikuwa na uelewa na ufahamu huo. Kwa hiyo hapo ni fursa ya kuelimisha jamii kwamba hii tozo imepunguzwa mara mbili na serikali ambayo imezingatia maoni ya wananchi.
Wakichangia ripoti hiyo, baadhi ya wadau wakiwemo mkurugenzi wa taasisi ya Equality for Growth, Jane Magigita, amesema kuwa ripoti hiyo ni chachu ya kuchochea serikali na taasisi kuwashirikisha wananchi katika maamuzi.
Kwamba kuwepo kwa utafiti huu kumetoa elimu na chachu kwa sisi wananchi, sisi wanawake, wanaharakati, wanahabari, vyombo husika vya kijamii ikiwemo pia vya serikali, namna ambavyo tunaweza tukashirikisha wananchi katika maamuzi ya mambo muhimu ya kijamii. Kwa mfano, kuwepo kwa tozo au sheria zilizobadilisha kuhusu masuala zima la tozo kumetoa picha ya namna ambavyo kabla ya kufanya maamuzi muhimu katika jamii, sauti za wananchi ni lazima zisikilizwe kwanza. Utafiti huu umeonyesha wananchi wengi wanakubaliana na kutoa tozo, lakini iwapo watakuwa na uhakika tozo waliotoa imeelekezwa katika maeneo gani yatakayochochea maendeleo ya kijamii yanayowagusa wao. Kwa mfano elimu, barabara, pia masuala ya afya na maeneo mengine ikiwepo pia hata mikopo. Kuna watu wameongelea wakasema hata kama tozo itapelekwa pia katika halmashauri zetu kusaidia mikopo kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanawake, wako in support ya kutoa hizo tozo. Kwa hiyo ukifuatilia sana utafiti huu, moja inatoa taswira kwamba ni wachache sana wameelewa kwamba tozo ilipunguzwa mara mbili kwa asilimia 30 na baadaye asilimia 30. Wachache sana wanaelewa kwamba tozo ilipunguzwa. Lakini pia wachache wanaelewa kwamba tozo hiyo inapokusanywa inaenda kutumika kwenye mambo gani.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran Cleopatra Ngesi kwa taarifa hiyo kuhusiana na ripoti ya Twaweza. Na sasa tuangazie taarifa kuhusiana na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambapo limetangaza kuanza kupokea vijana wenye sifa za kujiunga na mafunzo ya kujitolea kwa mwaka 2022. Akrei Mkumbata na taarifa zaidi.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewataka vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya jeshi hilo la kujenga taifa kwa kujitolea kwa mwaka huu 2022, ambapo rasmi utaratibu wa kujiunga na jeshi hilo unaanza leo hii tarehe 25, na watakaobahatika kuchaguliwa wataripoti kwenye kambi ya jeshi hilo mwezi Septemba. Brigedia Jenerali Hassan Mabena, mkuu wa tawi la utawala JKT, anafafanua zaidi.
La Kujenga Taifa lipo kwa ajili ya kulea vijana wa Tanzania, na katika malezi yale huwa kunakuwa kuna mafunzo ya awali ya kijeshi kidogo, lakini baadaye kunakuwa kuna mafunzo ya stadi za kazi na maisha, ambapo vijana wa kujitolea huwa wanakuwa na mkataba wa miaka miwili au kwa lugha nyepesi miezi 24. Sasa miezi 4 ya kwanza wanapewa mafunzo ya ukakamavu, alafu miezi 20 iliyobaki wanapewa mafunzo ya stadi za kazi na maisha, na ndani yake pia wanapewa mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu tunajua vijana wengi wa Kitanzania wanatokea katika maeneo ya mijini, of course na vijijini pia wapo, lakini kuna kazi za ujasiriamali ambazo zipo, kwa mfano kama shughuli za kutengeneza vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaji sana kuwa na mtaji mkubwa na vitu ambavyo havihitaji pengine kuwa na eneo kubwa. Kama anza tarehe 25 Agosti hii ya leo, na utaendelea kwenye ngazi ya kuanzia kwenye mawilaya, na ninapozungumzia wilayani ina maana tunashuka mpaka kwenye vijiji. Tunafuata ule mfumo ule kuanzia kule kwenye kata, tunapanda juu kwenye tarafa, kwenye wilaya, hatimaye kamati za usalama za wilaya zitakaa, zitachagua vijana wale kulingana na sifa ambazo zimewekwa, na kama nilivyosema, na hata kuna maelezo zaidi mtapewa ambaye yanaonyesha zile sifa za vijana wanaohitajika kujiunga na mafunzo haya ya kujitolea. Kwa hiyo hizo sifa zitapelekwa mpaka kwenye ngazi ya kata kule chini kabisa kule vijijini. Kwa hiyo zitaenda, uchaguzi utafanyika na baadaye kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo mikoa yote ya Tanzania bara na mikoa yote ya kule Tanzania visiwani watakaa, watafanya uchaguzi, na baadaye sasa sisi Jeshi la Kujenga Taifa tutawapangia makambi.
Kwa upande mwingine, Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema kuwa nafasi hizo ni bure kwa wenye sifa na vigezo.
Na kama nilivyosema kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lenyewe haliajiri, halitoi ajira, ila endapo kutatokea fursa, hapa naomba nisisitize, endapo kutatokea fursa ya vyombo hivyo vya ulinzi na usalama na asasi pamoja na taasisi nyingine za kiserikali na binafsi zikihitaji kuajiri, basi huwa wanakuja JKT na walengwa wanakuwa ni hao vijana. Hizi nafasi ambazo zimetangazwa hapa ambazo zinawalenga Watanzania wote, vijana ambao watakuwa na sifa ambazo zimeainishwa, haziuzwi, haziuzwi. Na nyinyi watu wa habari mtusaidie kwamba hizi haziuzwi, pasije pakatokea watu wajanja wajanja matapeli wakataka sasa kutumia nafasi hii kutaka kujinufaisha. Nasisitiza, nafasi hizi haziuzwi, na ndio maana zimegawanywa kwenda katika mikoa yote na zitagawanywa kwa uwiano huo huo kwenda kwenye wilaya, na zikifika kwenye wilaya na zenyewe zitashushwa chini. Kwa hiyo litakuwa ni zoezi la wazi na litakuwa ni zoezi la haki. Kwa hiyo vijana wale watajitokeza kuanzia kwenye ngazi huko za kata, kwenye wilaya, kwenye mikoa, na mara baada ya kuweza kufanyiwa usahili wakapatikana wale wenye sifa, basi ndio hao watakao kuja. Lakini nafasi hizi haziuzwi, na sije katokea kijana, mzazi ama mlezi yoyote akaenda kuenda kununua nafasi hizi. Kwanza atakuwa anafanya makosa, atakuwa anakuja taratibu za nchi, na hiyo sisi tutasema ni rushwa, na rushwa tunajua sisi ni adui wa haki.
Utaratibu wa vijana kuomba na kuchaguliwa kujiunga na mafunzo ya jeshi hilo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambako waombaji wanakoishi. Akrem Kumbata, Mlimani TV.
elimu kwanza.
Jeshi la polisi nchini limewataka waliohusika na wizi wa vishikwambi vilivyokuwa vitumike kwenye zoezi la sensa katika mikoa ya Arusha na Katavi kujisalimisha mara moja. Paskazia Pastori na taarifa zaidi.
Akiwa mkoani Arusha, msemaji wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime amesema jeshi hilo limepokea taarifa ya wizi wa vishikwambi katika mkoa wa Arusha na mkoa wa Katavi na kuwaonya waliohusika na wizi huo kujisalimisha.
Ndugu wanahabari, imeripotiwa baadhi ya taarifa ya makarani wa sensa kuibiwa vitendea kazi hasa vishikwambi. Imetokea maeneo ambayo yameripotiwa pia na vyombo vya habari Arusha na Katavi. Si jeshi la polisi tunasema kwamba waliohusika na wizi huo tunaendelea kwa nguvu zote kuwatafuta na kuhakikisha kwamba wanapatikana na kufikishwa mahakamani. Na nitoe wito kwa wananchi, kwa yeyote yule ambaye amehusika katika matukio hayo, kwa usalama wake arejeshe hivyo vifaa.
Aidha, Misime amewataka makarani wa sensa ya watu na makazi kote nchini kuzingatia mafunzo na maelekezo yaliyopewa wakati wa mafunzo, ikiwemo kuchukua tahadhari kwao wenyewe na vifaa wanavyovitumia.
Nitoe wito kwa makarani wa sensa ambao wanaendelea na zoezi hilo muhimu sana kwa taifa letu, wawe makini na vifaa hivi, kwa sababu katika uchunguzi wetu tumeona kwamba baadhi yao imefikia hatua hiyo kutokana na uzembe ambao wangeweza wakaepuka. Sehemu wanazoweka vifaa vyao wanaweka sehemu ambayo pia ni hatari kwa vifaa hivyo. Kwa hiyo nitoe wito, yale mafunzo waliopewa, yale maelekezo ya kiusalama waliopewa, waendelee kuyazingatia ili wao wawe salama.
Kuhusu usalama wa ujumla tangu kuanza kwa sensa ya watu na makazi ya Agosti 23, msemaji huyo wa jeshi la polisi amesema hali ni shwari na zoezi la kuhesabu watu na makazi linaendelea vyema kote nchini.
Lakini pia ningependa kusisitiza kwamba bado hali ya ulinzi na usalama wakati tunaendelea na zoezi letu la sensa ni shwari. Imetokea tu hizo dosari ambazo nimezitaja ambazo tunazifanyia kazi kwa nguvu kubwa.
Paskazia Pastori, Mlimani TV, elimu kwanza.
Benki ya NMB imesaini hati ya makubaliano na serikali kwa kudhamini utengenezaji wa mfumo wa kidijitali utakaowezesha upatikanaji wa huduma na fursa zinazowalenga Watanzania wanaoishi ughaibuni. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea muda mfupi kabla ya kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa diaspora Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi James Bwana amesema kupitia matengenezo ya mfumo huo wa kidigitali ambao benki ya NMB imetoa udhamini wa shilingi milioni 100, mfumo huo pamoja na mambo mengine utaiwezesha serikali kuwatambua na kuwasajili Watanzania wote ambao wanaishi nje ya Tanzania.
Mategemeo ya serikali ni kuwa pindi matengenezo yake yatakapokamilika na mfumo kuanza kufanya kazi, utawatambua, utawasajili na utawawezesha diaspora wa Tanzania waliotawanyika sehemu mbalimbali ulimwenguni kupata huduma nyingi na muhimu wanazozihitaji, na utawawezesha kushiriki kidigitali katika shughuli mbalimbali za maendeleo, biashara, uchumi na uwekezaji hapa nchini. Hivyo, kupitia ufadhili wa shilingi milioni 100 tulioupata kutoka NMB PLC, sasa taratibu za matengenezo yani development ya mfumo husika zinaelekea kukamilika, na kutokana na wizara kukaribia kukamilisha kiasi kilichokuwa kinahitajika ili kazi hiyo iweze kuanza.
Kwa upande wao, benki ya NMB ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu zaidi na diaspora kwa kubuni bidhaa zinazojibu changamoto zao, wamesema mfumo huo utawezesha waishio nje ya Tanzania kuona na kupata taarifa zote za fursa mbalimbali zinazojitokeza hapa nchini na pia kupata majibu ya changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo.
Benki ya NMB imekuwa ni benki ambayo inashirikiana na serikali katika kuanzisha mifumo mingi sana. Na iliposikia kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki unaanzisha mfumo kwa ajili ya diaspora, na NMB ikiwa na kitengo cha diaspora, ikiwa na wataalamu wake ambao wanashughulikia diaspora, na vile vile ikiwa na masuluhisho mbalimbali kwa ajili ya diaspora, Ikaona kuna umuhimu mkubwa wa sisi kushirikiana nanyi. Na katika ushiriki huo basi, benki ya NMB inaahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 katika kuandaa na kuhakikisha kwamba mfumo huu unakamilika na kuanza kutumika mapema iwezekanavyo.
Matengenezo ya mfumo huo wa kidigitali utakaowezesha utunzaji wa taarifa mbalimbali za diaspora ya Tanzania popote ulimwenguni unatarajiwa kukamilika kabla ya mwaka huu kuisha. Nikiripotia Mlimani TV, Steven Kigora, Elimu Kwanza.
Katika kuadhimisha wiki ya maji duniani, wananchi wameaswa kunywa maji kwa wingi ili kuimarisha afya zao. Tupate taarifa zaidi.
Afisa lishe wa hospitali ya Mwananyamala Doto Peter amesema maji ni muhimu kwa afya ya binadamu na kuwataka wananchi kunywa maji kwa wingi kwa sababu yana kazi kubwa mwilini, huku akiiomba serikali kuboresha miundombinu ya maji kurahisisha upatikanaji wa maji safi na salama.
Moja, ili virutubisho vinavyopatikana kwenye chakula viweze kufyonzwa ndani ya mwili ni lazima kuwepo na msaada wa maji. Mbili, ili mwili uweze pia kufanya kazi yake vizuri, ili joto lake liende kuwa vizuri, ni lazima mwili uhitaji maji kurekebisha joto ridi la mwili. Maji tunasema ili chakula kiweze kusharabiwa ndani ya mwili vizuri, kitawanyike kwenda katika mwili wa binadamu, msaada mkubwa ni maji. Vitu vingine ambavyo mara nyingi maji yanavifanya. Kwanza, maji katika mwili wa binadamu unawezesha viungo vya binadamu kunyongea, ambayo tunasema kwamba ni lubricate. Maji katika mwili wa binadamu, tukitaka kuangalia mdomo unakuwa uko safi kwa msaada wa maji. Kitu gani kifanyike? Ni lazima serikali iwe na mipango mikakati ya kuhakikisha watu wake wamepata maji safi na salama, aidha kwa kuchimba visima virefu au kama sehemu ambazo mara nyingi zina vyanzo vya maji, mfano mito au na maziwa, wananchi wapelekewe huduma za maji.
Kwa upande wao, wananchi wameeleza umuhimu wa maji na kuipongeza serikali kwa jitihada inazozifanya katika kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama.
Naitwa Dunia Juma, mkazi wa Mwananyamala A. Umuhimu wa maji mwilini ni muhimu sana, ambaye kwa siku kwa binadamu anatakiwa tunywe lita 5 kwa maji kwa siku. Lita 5. Kwa siku najitahidi sana, napiga kama lita 4.5 5 kwa siku. Maji ukanywa mengi kanza malaria ya kupati. Maji kanza unahakikisha unakunywa maji mengi, malaria hayawezi kukupata hata siku moja. Ni maji kama unakunywa mengi, maradhi ya kijingajinga mwili wako unakuwa ni soft. Maji ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu.
Ramadhani Omari ni mkazi wa Mwananyamala hospitali. Maji ni muhimu kwa mwanadamu, maji ni afya. Na pia maji kwa mwanadamu wote anatakiwa unywe lita 5 kwa siku, umekosa lita 4 au lita 3.5 kutokana na afya yako. Pia nashukuru sana kwa serikali yetu ya awamu ya 6 imetutatulia tatizo la maji kwa eneo la Dar es Salaam, kwa sababu zamani maji yalikuwa yanakatika kwa wiki tunapata hata mara mbili mara tatu, lakini sasa hivi maji ni masaa 24. Kwa hiyo tunashukuru, pongezi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pia tunashauri watu waendelee kutunza vyanzo mbinu ya maji, na serikali pia watu ambao wanakatakata maji na miundombinu kuharibu wachukuliwe hatua kali.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Ison Erasto, elimu kwanza.
Taarifa kuhusiana na wiki ya maji duniani inatupa wasaa wa kuangazia habari za kimataifa. Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu nchini Angola yanaonyesha rais wa sasa kupitia chama cha MPLA Joao Lourenco anaongoza dhidi ya mpinzani wake Adalberto Costa Jr kutoka UNITA. Martha Edward na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu nchini Angola yanaonyesha mgombea kupitia chama cha MPLA Joao Lourenco anaongoza dhidi ya mpinzani wake Adalberto Costa Jr kutoka UNITA. Vyama vinane vya siasa vilishiriki kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini ushindani mkubwa ulikuwa kati ya MPLA na mpinzani mkubwa ambao uliwahi kuwa vuguvugu la uasi UNITA. Hata hivyo, vituo vingi vya kupigia kura viliruhusu wapiga kura waliochelewa kupiga kura na jumla ya watu milioni 14.7 walijiandikisha kupiga kura. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi CNE, uchaguzi umefanyika kwa utulivu na amani. Rais Joe Biden wa Marekani Amesema serikali yake itatoa msamaha wa dola 10,000 kwa mamilioni ya wanafunzi wa vyuo waliochukua mikopo na kulemewa na madeni. Hii ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa kwenye kampeni za urais mwaka 2020. Hatua hiyo imeweza kuungwa mkono na wabunge wa Democratic katika uchaguzi wa Novemba na imeibua mashaka kwa wachumi wanaosema inaweza kuchochea mfumuko wa bei, huku baadhi ya wabunge wa Republican wakihoji uhalali wa kisheria wa rais kufuta deni. Wabunge hao kwa kiasi kikubwa walipinga msamaha huo, wakisema hatua hiyo haina usawa kwa kuwa itasaidia zaidi watu wenye kipato kikubwa. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock amefanya ziara nchini Morocco ili kufufua uhusiano uliokuwepo kati yao. Nchi hizo mbili sasa zinataka kuimarisha ushirikiano wao wa pande mbili katika maeneo kadhaa baada ya kudorora kwa uhusiano, hali iliyoanza mwanzoni mwa mwaka huu. Kulingana na vyanzo vya Morocco, makubaliano ya nchi hizi mbili yatafanyika hasa kwenye nyanja ya nishati ya kijani. Ushirikiano kwenye nyanja ya nishati utakuwa katikati ya ziara hii, hasa kuhusu hidrojeni ya kijani. Morocco inaweza kuanzisha uzalishaji katika eneo hili ndani ya miaka 3 na mpango ya kuuza nje bidhaa zake. Berlin iliruhusu safari yake ya kwanza siku ya Jumatano kwa treni 14 zilizotumia hidrojeni, na Wajerumani wanatafuta vifaa kwa ajili ya teknolojia hiyo ya kibunifu. Nikiripoti kutoka Mlimani TV, mimi ni Martha Edward, Elimu Kwanza.
Mkusanyiko wa habari za kimataifa kutoka kwa Martha Edward unatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na Alson Erasto. Mimi ni Anna Hangwa.
Shukrani sana Anna Hangwa, mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Dunia Duara kunako habari za kimichezo, ambapo utakuwa nami kiungo mshambuliaji mwenye kasi mithili ya chui ni wapo uwanjani na dunda dunda kama mpira wa Jabran Ison Erasto. Siku ya leo habari ni mjane wa mchezaji maarufu wa kikapu Kobe Bryant amepewa dola milioni 16 kama fidia kutokana na picha zilizovuja za ajali ya helikopta iliyomuua nyota huyo, binti yake pamoja na wafanyakazi mwishoni mwa mwaka 2020. Peter Menard ana taarifa zaidi.
Mjane wa Kobe Bryant amepewa dola za Kimarekani milioni 16 kama fidia kutokana na picha zilizovuja za ajali ya helikopta iliyomuua nyota huyo wa mpira wa kikapu wa Marekani, binti yake pamoja na wafanyakazi wengine wa ndege iliyokuwa imewabeba mwishoni mwa mwaka 2020. Vanessa Bryant mwenye umri wa miaka 40 alisema alikuwa na shambulizi la hofu baada ya kuona picha hizo zilizopostiwa na akaunti ya mtandaoni ya Los Angeles zikisambaa. Mawakili katika kesi hiyo wanadai wazimamoto walipiga picha za simu za mkononi za kutisha katika eneo la ajali na kuzisambaza kwa wengine pamoja na kuzichapisha kwenye mitandao kinyume na taratibu za kawaida za kuripoti ajali. Kitendo hicho kilisababisha taharuki kwa ndugu na jamaa wa Bryant. Katika michuano ya EFL Carabao Cup, mabingwa wa ligi kuu ya England Manchester City watachuana washindi wa pili wa kombe la Carabao msimu uliopita, klabu ya soka ya Chelsea katika raundi ya tatu ya mashindano hayo, mchezo ukipigwa katika uwanja wa Etihad. Hiyo ni moja kati ya mechi saba za hatua hiyo ya tatu ya EFL Carabao Cup zitakazokutanisha timu zinazoshiriki ligi kuu ya England, huku zikiwa ni nyingine zikiwa ni Nottingham Forest dhidi ya Tottenham Hotspur, Manchester United dhidi ya Aston Villa. Mabingwa watetezi wa Carabao Liverpool watakuwa wenyeji wa klabu ya ligi daraja la kwanza ya Derby County, wakati vinara wa ligi kuu ya England Arsenal watacheza na Brighton. Wolves watakuwa wenyeji wa Leeds, Newcastle United watachuana na Crystal Palace, wakati Bournemouth watamenyana na Everton. Leicester City watacheza na Newport County, West Ham United watacheza na Blackburn Rovers, Burnley wakicheza na Cowley. Bristol City watacheza dhidi ya Lincoln, Stevenage watacheza na Charlton, Southampton watacheza dhidi ya Sheffield United, wakati Brentford wakicheza na Gillingham. Na draw ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League inapangwa usiku huu wa Alhamisi Agosti 25, wakati ambapo kocha wa Rangers Van Govan anasema kikosi chake kiko tayari kushindana na timu bora barani Ulaya baada ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja baada ya kupata ushindi wa 1-0 nyumbani ukifuatia sare mabao 2-2 dhidi ya PSV Eindhoven. Bao pekee la Antonio Golak katika dakika 60 lilitosha kuwapeleka Rangers katika hatua ya makundi ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010. Hata hivyo, kocha huyo wa Rangers amesema hii ni mafanikio makubwa zaidi kuwahi kuyafikia katika historia ya soka. Rangers kwa mara ya mwisho kucheza Champions League hatua ya makundi ulikuwa msimu wa 2010-11 wakimaliza nafasi ya tatu katika kundi B likiongozwa na Manchester United mbele ya Valencia.
Mimi ni Medad Peter, hii ni Dira ya Michezo Kimataifa ya Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Dunia Duara, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na kunako Dunia Duara siku ya leo tumefika ukingoni. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Ison Erasto, asante na kwaheri.